Tembelea kila mzalendo anayepatikana hapa. Hili ni jengo linaitwa City Mall.
City Mall. Tupo City Mall Kisutu.
Hili ni jengo la hawa ndio watu ambao wanajua nini maana ya thamani ya sanaa ya Tanzania.
Yes.
Wakasema tarehe 26 kwenye ndoa na International Comedian Festival, naweza nikaisema pale Mlimani City.
Yes. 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 Yes.
Wakasema sisi tunataka kuwa sehemu ya historia.
Yes.
Na historia hiyo inaanza kuandikwa hapa City Mall.
Hapa. Yes.
Hili ndio mall ambayo zinapatikana maduka yote muhimu ya bidhaa mbalimbali, simu, makava ya simu, cheni, miwani, mabegi ya watoto, sehemu za kuchezea watoto, vyakula, wakubwa sinema, mambo yote yale ya shisha shisha shisha, unataka shisha, inaitwa City Mall.
Na bidhaa original, simu, makava ya simu, cheni, miwani, mabegi ya watoto, sehemu za kuchezea watoto, vyakula, wakubwa sinema. Shisha shisha. Bana, tumefika City. Twende.
Njoo.
Let's go. Tumefika.
Ukifika hapa cha kwanza, geuza mic. Ukifika cha kwanza, usalama tunazingatia. Utachunguzwa, mashine itakuchunguza.
Mashine itakuchunguza.
Unaingia humu ndani, we ni mwaminifu mzalendo?
Yes.
Sisi tarehe 26 tunataka watu wazalendo tu, na ndio maana ukija City Mall hapa unakutana na watu, mashine hii hapa, unaingia unachunguza, we ni salama.
Yes. Mashine je, ni salama salimini?
Baada ya kufika tu kushoto kwako kuna wazalendo wa kweli.
Kwako unakutana na Album Mega Store.
Urban Mega Store.
Nataka simu.
Nataka simu, wanaitwa Urban Mega Store.
Tunataka simu.
Hapa sasa utapata simu, utapata laptop, utapata chaji, utapata bluetooth speaker, kila udambu udambu utaupata hapa Urban Mega Store.
Alban.
Baada ya ndio
Mimi nataka niambie kitu kimoja Mwemba. Watanzania wanatakiwa kujua kwamba City Mall wamejiweka wazi kwamba wao wanathamini Watanzania, wanauza vitu original, maduka ya umu. Ili uqualify lazima uwe una uhakika kama utawauzia watu vitu original. Na moja kati ya duka linalouza vitu original na linauza tiketi za tarehe 26 ni Urban Mega Store.
26 hapa Igwe Igwe,
Manager. Meneja. Baba kiongozi, unapata huduma vizuri kaka? Vizuri kabisa.
si umepata simu unayoitaka ya chaguo lako, mtu wa maana kabisa kwa kuchagua Mega Store.
Mtu wa maana kabisa. Mega Store.
Mungu akupe maisha marefu, wewe unajitambua.
Let's go. Tuko City Mall na tulisema kwamba tutafika City Mall na tutatembelea mtu mmoja baada ya mwingine. So bwana, kuna mabenki.
Watanzania benki hapo hasa, lakini wale mnaotaka mambo yenu ya shingoni, vipuli, cheni vinapatikana wapi?
Vipuli. Hapa City Mall, City Mall.
Zinapatikana City Mall. Cheni hizi hapa zamana kabisa, na hapa huyu anauza jumla na reja reja, hazipauki.
Cheni. Hazipauki.
Haya, mnasema wakala, hela zinapatikana wapi?
Hazipauki. Zinapatikana.
Huyu hapa wakala.
Wakala huyo hapo.
Haya, mnaosema perfume, haya, huyu anauza perfume na zinapatikana City Mall.
Urembo, perfume urembo. Original. Umepo.
Hapa unapata udi, unapata perfume, unapata na lipstick za kisasa.
Yes. Yes. Kila kitu ambacho kinahusu urembo kinapatikana hapa ndani ya City Mall. Na kumbuka, ukinunua kitu chochote ndani ya City Mall unapata nafasi ya kuingia kwenye draw ambayo itachezeshwa tarehe 2. Sisi tarehe 26 pale Mlimani City, City Mall ni wadhamini wetu, lakini tarehe 2 wana draw yao hapo, mshindi atashinda pikipiki iko pale.
Ndio. Njoo.
Yes, njoo uone pikipiki. Pikipiki.
Mambo ya City Mall.
City Mall.
Mambo ya City Mall. Sogea.
Mambo ya City Mall. Alishakufungulia.
Mambo ya City Mall.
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 Jamani, hii draw ni ya kwako.
Hey.
Hii pikipiki ni ya kwako Mtanzania.
Ni ya kwako. Njoo ununue vitu City Mall.
Njoo ununue kitu chochote, uingie kwenye draw City Mall.
Yes.
Hii boda boda kwa siku kipande boda boda mdogo wangu ni 20,000.
Hey. Yeah, ni kweli.
Sasa 20,000 fanya mara tano ngapi?
Yes.
Ngapi?
Nakwambia kwamba ili ushinde, ili uweze kushinda pikipiki hii ni kuja kununua vitu ndani ya City Mall.
Uko mbali? Ndio. Ndio.
Unaponunua kitu chochote City Mall, njoo kwenye vyakula.
Hata chakula njoo. Njoo.
Ukinunua chochote unaingia kwenye draw moja kwa moja.
Hapa unakutana na kila kitu, kuna keki, kuna mandazi. Toa keki.
Eh bwana, ukinunua chochote ndani ya City Mall unapata nafasi ya kuingia kwenye draw.
Toa keki. Hapa unapata watu wa juisi, watu wa juisi na chai.
Watu wa juice, mambo ni mazuri sana.
Juisi na chai. Huyu ni nguli, geuka hivi. Ni bingwa wa kutengeneza chai, juisi, udambu dambu.
Mambo vipi baba?
Hii yote unaipata ndani ya City Mall.
City Mall, yes.
Hupati kokote.
Zaidi ya City Mall.
Watu wa maana kabisa. Twende, twende.
Yes, let's go. Twende.
Hii ndio City Mall.
Tuko City Mall.
Hii ni City Mall. Wahudumu wetu mnawaona kama walivyopendeza. Wana nyama zao, wanajielewa.
Pale, ndani ya City Mall tunayo nafasi ya kuweza kupata ambayo itakufanya uweze kushinda pikipiki. Pikipiki. Unaweza kushinda pikipiki.
Wanasema shop
And win hapa.
shop and win.
Yes.
Shop and win unaipata ndani ya City.
City Mall.
Yes, spend zaidi ya unachotakiwa ni kuspend kwenye 250,000 unapata tiketi moja kwa moja ya kuweza.
Hapa sasa ukinunua unakuwa mshindi. Sasa 250,000 unajua ni vitu gani? Njoo kuonyesha.
Njoo kuonyesha sasa.
Mchele super unaopata.
Super lete. Tumeshafika hapa City Mall.
Korosho super unapata hapa. Hizi hapa korosho.
Korosho.
Hizi korosho sio korosho.
Korosho zenyewe baba.
Kula.
Hizi. Naam.
Unaona? Nimekwambia. Unapata City Mall super.
Super. Tuko hapa City Mall na
Mboga unapata City. Yaani uzuri wa City Mall, unaweza ukaja hapa ukamaliza mahitaji ya nyumbani yote, ya jikoni, ya sebleni, ya dining hadi ya chumbani, kwa sababu kuna vitu vinauzwa vya chumbani.
yeah. Unatakiwa kufanya ndani ya City Mall. Spend 250,000 uingie kwenye draw ya kushinda pikipiki. Hakikisha unawaambia naombeni risiti yangu ya kushinda pikipiki. Haya maduka yako City Mall. Anayekuambia City Mall hakuna maduka ya vyakula, ili hapa bonge moja la supermarket niliko kiazi chenyewe cha Iringa.
Hii nini? Kiazi hiki utakipata wapi? Kiazi kama hichi utakipata wapi? Kisafi cha Iringa cheupe.
Yes.
Asante kwa City. Tazama wahudumu wetu.
Watoto wamenyoka sana mama.
Tazama, hebu acha ringe, ringa mama.
Mama ringa, aya ringa, mama ringa, mama ringa.
Ringa, ringa, ringa mama vile unavyoringa.
Bana, sio mchezo ndani ya City Mall.
Hii ndio City Mall.
Maisha supermarket.
Maisha supermarket. Bei 250,000.
Uweze kuangalia watoto wazuri, mama habari.
Na uzuri hapa sasa, huwezi usije na cash.
Unaona
Unaweza ukalipa kwa Selcom.
Yes, ukascan unalipa.
Una scan hapa, unalipa. Mtu wa maana kabisa mdogo wangu, tulia.
Yes. Mtoto tulia, uko kazuri na mheshimu mmeo.
Upo pazuri hapo. Kabisa.
Bado tuko ndani ya City Mall. Ukitaka gold, angalia ukitaka gold.
Finance check.
Ukitaka gold, vitu vizuri vya kung'aa viko humu ndani ya City Mall. Vitu vyote viko humu ndani ya City Mall. Ni wewe tu unatakiwa kufanya. Njoo hapa muone mzee akupe kitu ambacho hakipauki, original hizi. Ukitaka silver, ukitaka gold unapata. Bwana, hongera sana.
Alafu unajiangalia.
Hongera sana mzee wangu.
Umeona?
Hongera sana. Mungu akujalie sana. Hapa ni City Mall. Tuliwaambia kwamba hakuna mall yoyote Tanzania zaidi ya City Mall.
Hakuna kitu kinakosekana.
Hakuna kitu ambacho hakipo ndani ya City Mall.
Wale wa makasa wa simu.
Wale makava, speaker, magemu, kila kitu kiko hapa.
Makasa ya simu. Hii ni City Mall.
Tuko City Mall.
Mabegi mnayotaka ya shule haya hapa.
Yes, haya hapo kwa ajili ya watoto wa shule.
Mabegi ya laptop haya hapa.
Makava mazuri, umeona makava ya kung'aa.
Utapata wapi zaidi ya City Mall?
Umeona ya makava ya kung'aa? Haya yote yako ndani zaidi ya City Mall.
Hupati kokote.
Nataka niwaambie Watanzania, hakuna mall Tanzania yenye uwezo wa kupambana na City Mall.
Mrefu.
City Mall ina kila kitu, mabegi ya shule haya.
Haya.
Njoo.
Huyo wanauza mabegi na nini na usafiri? Shingoni vile vitaulo vituo.
Kiongozi bwana.
Chukua hii ndugu wangu, unasafiri sana, chukua.
Chukua, tumekulipia.
Tumekulipia, chukua bure.
Tumechukua. Ukitaka stendi za kamera, stendi za kila kitu, kwa wale ambao wanataka mambo ya makeup, mataa za makeup ziko hapa. Hivi vitu vyote viko ndani ya City Mall.
City Mall Dar es Salaam.
Hakuna, na kumbuka,
Hakuna mall kubwa kama hii.
yes, City Mall.
Hakuna mall unayoitambua kama hii.
Hakuna mall ambayo mshindi anaweza akapata.
Hakuna mall iliyokamilika kama hii. Wakala huyo.
Huyu hapa wakala ni kutoa tu fedha unapotaka.
Haya, mnaotaka perfume hizi hapa.
Hizi hapa za kumimina, za kujimimina.
Wewe una perfume mtapata hapa. Hizi hapa, hizi hapa.
Unataka ipi? Nipulizie.
Kabisa.
Nipulizie.
Kabisa.
Nipulizie. Wewe puliza. Ametoa kidude. Kwani umeharibu?
Wewe umetoa kidude?
Nataka niwaambie kitu kimoja. Hem, puliza. Nipulizie hapo. Naam, naam, nanukia kama malaika.
Kabisa.
Nataka niwaambie kitu kimoja.
Yaani hii ndio City Mall. Chochote unakipata hapa.
Nakumbuka ukinunua kitu ndani ya City Mall, ukispendi 250,000 una nafasi ya kushinda pikipiki hapa ndani ya City Mall. Tunawapenda sana City Mall na ndio maana tuko hapa kuwaonyesha. Angalieni haya mazingira. Mazingira mazuri. Unataka saa, unavaje saa inapauka, huwezi kuoga nayo. Njoo hapa City Mall utakutana na saa ambayo hazipauki. Twende baba.
Vitu watoto. Hiki ninacho nimekinunua China, lakini City Mall wana rahisi.
Vitu vya watoto. Kumbe hapo kinauzwa bei rahisi kuliko China.
Yaani hapa City Mall wanauza bei ya China mdogo wangu.
Nawaambia Tanzania, ukitaka bidhaa njoo City Mall.
Hii ndio City Mall ndugu zangu.
Iko hapa Kisutu. Njoo Kisutu, shukia kituo cha mwendokasi kinaitwa DIT. Njoo hapa ndani ukutane na vitu ambavyo viko standard ya juu ndani ya City Mall. Maduka zaidi ya 3,000 ndani ya eneo moja, unapata kila bidhaa na unapata nafasi ya kushinda pikipiki ndani ya City Mall.
Njoo waonyeshe elevator.
Tarehe 2.
Nasema City Mall hakuna elevator.
Hakuna elevator. Nani kasema?
City Mall oh haina kifaa.
Haina
Hizi ni vitu za serikali.
hizi ni lifti unapanda wadau.
Njoni.
Sasa.
Unakuja pandeni waandishi. Niwatoe ushamba ngoja hapana.
Pandeni.
Pandeni. Nyie ndugu zangu na watoa ushamba.
Hapa tuko City Mall. Hapa tuko City Mall.
Pandeni.
Na nilikuwa nawaambia subiri baba Mwemba, subiri wafike juu. Hapa tuko City Mall. Nilikuwa nawaambia Watanzania kwamba City Mall wameshavuka.
Wanashuka tena nao.
City Mall.
Waliosema City Mall hakuna udambu udambu nani? Hii mlikuwa mnaona Dubai, ghorofa inayofuata.
Tunakwenda gorofa inayofuata.
Hii ndio City Mall.
Yes.
Tazama vijana hapo wamekuja kuuza sura, wamekaa vizuri.
Yes.
Mpo vizuri eh? Kawaida.
Uko vizuri?
Wapo kwenye saluni zao wana
Hapa ndipo City Mall. Hakuna kitu utakosa.
mabaya haya hapa City Mall.
Haya, watu wa habaya.
Wacha kujistiri.
Fungua, fungua, fungua.
Wamefunga, wametoka.
Slide.
Hii ndio City Mall, njoo.
Hapa ndio City Mall.
Humu unatengeneza kucha.
Nakwambia ukitaka vitu
City Mall store hii.
njoo City Mall store.
Yaani kila kitu cha watoto.
Hakuna kitu utakosa ndani ya City.
Sasa City Mall unakosa nini ndugu zangu?
Na mimi niliwaambia Watanzania kwamba ukinunua vitu ndani ya City Mall unajitengenezea nafasi ya kuweza kushinda pikipiki. Tarehe 2 draw kubwa inafanyika. Njoo ununue City Mall. Lakini hawa ni mmoja kati ya wadau wetu tarehe 26 Mlimani City.
Pale kwenye harusi tunakwenda kufanya international comedian.
Mlimani City. Yes.
Mnamjua comedian Professor Hamo, mnamjua je?
Professor Hamo kutoka Kenya, Churchill.
Kutoka Kenya. Atakuja kutuonyesha udambudabu na atakuja kutueleza Gen Z walifanyaje fanyaje kuweza kutuliza fujo na kukaa kutulia kushirikiana na serikali yao.
Yes. Yes. Yes.
Twendeni.
Twende. Hapa tupo City Mall. Na nataka niwaambie kitu kimoja. Tutarudia mara 10 mara 20.
Haya.
Hakuna mall kama City Mall.
Huyu kafunga.
Amefunga mimi tusali.
Katoka. Kaenda sana.
Asalamu alaykum.
Kefal.
Kaifa hal? Mungu ni mwema.
Ukuruni kwa.
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Haya, vitu hivyo unavipata jamani. Yaani City Mall ina kila kitu.
Mungu ni mwema.
Mshindwe nyinyi. Rita Clothing Store huyu hapa.
Yes, hao hapa.
Ana maadira, ana masuta ya kila kitu.
Ana kila kitu. Unataka nini?
Njoo nionyeshe na saluni, njoo. Wanauliza wao hamna sehemu ya kunyolea hapa. Nasema hamna saluni.
Wanasema oh, hakuna saluni, City Mall. Kila kitu kiko hapa.
Hapo unaagiza gari hapa.
Hapo ukitaka kuagiza gari unaletewa.
Hapa ma laptop.
Watu wa laptop hao hapa.
Sawa, City Mall hapa saluni huyu hapa.
Saluni iko hapa.
Kinyozi mzuri kabisa huyu. Hii ni saluni hapa.
Mtu wa maana kabisa.
Dada anasema saluni hapa. Saluni hapa kubwa.
Hii ni baba shop ndani ya City Mall.
Yaani unaipata ndani ya City Mall. Historia imeandikwa hakuna mall yenye saluni.
Yes.
Toka tumepata uhuru mpaka sasa hivi hii ndio mall ya kwanza ndani na saluni.
Yes. Saluni ya kisasa, sio saluni, ni baba shop ya kisasa.
Ya kisasa. Twende tukaonyeshe vyoo.
Nataka tuwaambie kwamba ukiingia City Mall hakuna kitu ambacho utabakiza.
Hii ni mall ya kisasa.
Kila kitu kipo ndani ya City Mall.
Hapa huduma za macho hapo unapata.
Watu wa miwani na kila kitu mama. Mungu akujalie sana.
Waliosema hatuna vyoo hivi ni nini?
Vya kisasa kabisa. Bwana usaidie watu waonyeshe habari vyooni.
Waliosema hatuna vyoo. Kweli.
Tuko ndani ya City Mall na tunazidi kuwasisitiza Watanzania kwamba
Spendi 250,000 uingie kwenye draw ya kuweza kuondoka na pikipiki.
ya pikipiki. Yes.
Huu ndio uzalendo wa kweli.
Yeah.
Wanasema kufa kufaana.
Yes.
Akufae kwa dhiki ndio rafiki. Huu ni wakati mzuri.
Yes.
Hii ndio City Mall Dar es Salaam, sehemu pekee ukiingia unamaliza mahitaji yote: chakula, vitu vya sebuleni, jikoni, dining, sijui nini, yani kila udambu udambu unaupata hapa City Mall.
Yes. Yeah. Mahitaji yako yote, watoto. Yes. Yes. Dining. Hakuna kitu ambacho hutokipata ndani ya City Mall. Angalia hapa. Watu wanaotaka laptop na kila kitu, vifaa vya kielektroniki hapa.
Wauzaji wa laptop wamejaa tele, wamejimwaga fire vya electronics zote, Apple, HP, Mac.
Yes. Njoo ununue vitu ndani ya City Mall, ukutane na vitu tofauti tofauti.
Tazama ofisi kama hii hapa.
Umehudumiwa vizuri?
Ofisi kubwa.
Safi sana. Umehudumiwa vizuri safi.
How are you? You good?
Good.
Oh! My brother.
Ah, friend.
Tajiri bwana huyu.
Mtu wa maana sana.
Ana hela huyu. Mungu alimfungulia. Bwana umehudumiwa vizuri? Uko vizuri eh?
Mambo mazuri.
Mama uko salama?
Hivi vitu vinapatikana ndani ya City Mall pekee.
Huduma.
Hakuna sehemu nyingine utapata.
Nawakumbusha Watanzania.
Yeah.
Hapa ukija City Mall hakikisha unatumia shilingi 250,000.
Yeah. Ili uingie kwenye draw.
Utakuja kutushukuru mwishoni. Ukiingia kwenye draw, utakapoondoka na pikipiki utakuja kusema DC asante, Mapua asante, utakuja kutushukuru baadaye.
Yes. Yes.
Sisi hapa.
Nataka niwaambie Watanzania kwamba City Mall wamejipambanua vizuri kwamba kila kitu kipo ndani ya mall moja. Hakuna kwamba eti hichi nitakosa niende kwenye mall nyingine, hapana. Njoo hapa Kisutu wa City Mall ukutane na kila kitu ambacho unakitaka.
Mfano njoo acha kukimbia.
Yeah.
Huyu wewe umeshauriwa na daktari ule mkate wa brown. Unajua unapatikana wapi? Ndani ya City Mall pale chini.
Nipeleke. Pale kole.
Yaani mkate wa brown unapatikana hapa. Hii mashine yote.
Umeona? Umeona sasa?
Watu wa maana kabisa.
Watu wa maana sana nyinyi.
Nifuate mdogo wangu.
Bana twende. Bana Haridi. Niambie bana.
Wewe unafaa, unajitambua.
Huyu ni moja kati ya mabosi wa hapa City Mall.
City Mall.
Anaitwa Haridi.
Mtu wa maana kabisa.
Bana Haridi.
Hakikisha Jumapili unaandaa jambo baada ya event kuisha pale Mlimani City.
Watu waje kuchukua pikipiki hapa.
Watu waje kuchukua pikipiki hapa Jumapili.
Yes, yes.
Sawa?
Sasa
Tarehe 2. Tarehe 2,
Ndio.
karibuni tarehe 2 mwezi wa 8
yes.
Ndio.
Yeah.
tutakopo tuna shughuli
Ndio.
Yeah.
ya kutoa zawadi ya pikipiki
Ndio.
Yes.
kwa mshindi ambaye atapatikana kwa kununua vitu
Yes.
Venye thamani ya 250,000.
vyenye thamani ya 250,000 na kuendelea.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo Napenda tena kuwakaribisha tarehe 2 mwezi wa 8, hiyo siku ambayo City Mall kwa kushirikiana na BABALEVO tutaweza kutoa zawadi kwa mshindi huyo.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Naambeni karibuni sana, karibuni City Mall, kila kitu, kila huduma inapatikana hapa.
Yes. Bwana, mimi nashukuru sana kwa kuwa mmoja kati ya watu ambao wametudhamini tarehe 26 pale Mlimani City, wanaitwa City Mall.
Karibuni sana.
Niko na partner wangu wa biashara anaitwa Mwemba, ni msomi, ananisaidia sana katika kuandika proposal na kila kitu.
Yeah. Ndio.
Hata proposal nilowaletea nyie ya kudhamini show ni yeye ndo kaandika.
Ndio.
Msomi nipo hapa
Msomi amesomea mambo ya proposal pale 7 Media.
Yeah.
Na nataka niwaambie Watanzania, City Mall wamejipambanua vyema.
kabisa.
Kila kitu unachokitaka kipo ndani ya City Mall. Sehemu gani ambapo hatujapita ambapo unapenda tufike?
Labda kwa kuweza kabisa kuweza kupita ni floor ya 3 ambayo majority wa Tanzania wanaishia chini, ila hajui kama floor ya 3 kuna huduma ya chakula.
Yeah. Yeah.
Twende
Tupeleke floor tatu.
Ya, okay,
sehemu ya kula sasa hivi.
Tupeleke floor. Sehemu ya kula.
Sehemu ya kula
Tupeleke floor ya tatu.
tunapenda kula.
Sisi ni watu wa kula. Bwana Khalid bwana, Mungu amekusaidia sana. City Mall, kila kitu kipo ndani. Na hakuna kitu ambacho lazima tuendelea kuhakikisha tunawaambia Watanzania kwamba City Mall, watu wote wanafanya biashara ndani ya City Mall wanafanya biashara katika jengo sahihi, katika mall sahihi kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Nataka niwaambie Watanzania kwamba City Mall wamejipambanua vyema. Hii ni floor ya pili.
Ya, floor ya pili. Floor ya pili kuna maduka ya ambayo yanauza home accessory, vifaa vya nyumbani, perfume, ya vile vile kuna
Yes. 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 Yes.
Hizo habaya.
Yes.
vile vile kuna kanzu fancy ambayo yanadili na
Yes. Ansu, yes.
ya kanzu pamoja na vifaa vingine vyote.
Yes. Habaya zimejaa sana. Mwema.
Hey.
Mtu wa habaya wewe.
Tala.
Habaya mambo ya stara.
Mambo ya stara yamejaa sana.
Lipstick.
Usimpe mkono. Usimpe mkono.
Chukua video.
Njoo.
Bana, hapa ni sehemu ya habaya.
Habaya tupu.
Yes. Yeah. Unazungumza kuhusu nini bana? Tunaendelea mambo mengine.
Unakimbia nini? Maduka kama haya yanapatikana ndugu yangu, ya nguo, mabegi, nguo tena za kisasa.
Maduka ya nguo, nguo za kisasa. Floor ya pili.
Nimependa.
Hii ni ghorofa ya pili.
Floor ya tatu sio ya pili, mpumbavu. Ya pili ya tatu.
Floor ya pili. Floor ya pili.
Kuna vitamin care pharmacy.
Tazama.
Kama una UTI,
Hapa suluhisho ni hili hapa.
chimbo liko hapa City Mall.
UTI, ukiona mwili unaenda kidogo unachoka, hapa unapata vitamin.
Yeah. Tunaye professional doctor huyu hapa.
Huyu hapa. Kasoma Mzumbe. Hongera sana.
Hongera mama, watibie watu, wape dawa watu.
Hasa UTI sugu.
Yes.
Mambo ya pasi watu hawayataki.
Kwa hakuna ukitaka dawa ndani ya City Mall ipo pharmacy kwa ajili ya dawa.
Sitakuja wewe tugongesha haya wewe. Ofisi yetu
Tunakwenda wapi? Ni hali hii huku. Mwemba. Sisi tuko ndani ya City Mall.
wanakugongesha haya sisi tuna waandishi wa habari waini mbele.
Vile vile tuna gym.
Mwemba njoo uone gym, njoo uone gym.
Mambo ya gym nilikufunga mdogo wangu China
Ndani ya City Mall. Ndani ya City Mall kuna gym. Hebu tuoneshe gym. Mambo, hebu fungua. Ah. Bwana.
Dogo, sauti, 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 sauti. Punguza sauti wewe. Zima kabisa.
Bwana.
Zima kabisa.
Tuna gym upande huu wa vifaa, then kuna eneo la acrobatic.
Yes.
Oh!
Hiyo hapa hiyo. Hiyo hapo. Moja. Wape tena Mwemba. Wape tena. Wape tena.
Natoa kitambi mdogo wangu. Hii ni City Mall.
Wape tena. Wape tena. Hiyo bwana.
Piga mbili mdogo wangu, utatoka.
Nipige mbili. Nishikie mic.
Piga mbili. Piga mbili.
Moja. Mbili. Tatu. Nne. Ah! Tuko vizuri sana.
Basi basi mdogo wangu.
Tumeboa.
Eh bwana, hii mbona hii sehemu ya mazoezi unaipata ndani ya City Mall.
Yeah.
Dada, huyu hapa mwalimu huyo.
Wewe ni mwalimu.
Ni mwalimu professional kabisa.
Angalieni mwalimu jamani. Hebu zunguka.
Hana shida. Hana shida, hana shida.
Sasa kutengeneza vitu kama hivi inawezekana? Shape.
Unatengeneza
Unatengeneza kabisa kabisa
Kutengeneza shape.
kabisa.
kabisa.
Umeona shape yake kaitengeneza kwa mazoezi. Una wapi City Mall?
Wewe unaendaje kwenda kuongeza vitu Mturuki?
Wana walimu wa amani. Unajua kwenye huyu hapa yuko.
Si huyu hapa ametengeneza mwenyewe.
Mungu akupe maisha marefu, sawa eh?
Amina inshallah.
Unatumiaje vigodoro na kati shape inaweza kutengenezwa?
Waache vigodoro. Waache vigodoro.
Bado tuko ndani ya City Mall.
Hii yote ni City Mall jamani.
Bado tuko ndani ya City Mall.
Haya, yale mambo yetu ya vyakula.
Hapa, lakini hapa ndipo sehemu ambao utalipia, utachukua vinywaji, juice ambayo juice ni fresh.
Yeah. Watu wanakuja kuchukua juisi ya kisasa. Yeah.
City Mall. Hebu nipe maji. Nipe maji ya kunywa.
Leta maji ya kunywa wewe.
Leta maji ya kunywa chupa mbili.
Pale moja kati ya vitu ambavyo watu wa Tanzania wanatakiwa kujua ni kwamba ndani ya City Mall tunasema kuna kila kitu, tunamaanisha zipo sehemu ambapo utapata chakula, ipo sehemu utapata bidhaa tofauti tofauti, na ndio maana hii floor ya tatu ni sehemu ya vinywaji na vyakula, hoteli, ice cream kwa ajili ya watoto pia.
Vinywaji pia. Ngoja hujamaliza kitu kimoja mdangu.
Yeah.
Watoto huwa wanatusumbua sana weekend.
Ice cream pia.
Dad is out. Sio ice cream, michezo hii hapa.
Twende kwa michezo ya watoto.
Dad is out. Hii hapa. Dad is out.
Hii yote ni ndani ya City Mall. Kumbuka tuko ndani ya City Mall.
Watoto wa Afrika Mashariki wamekuwa wakisumbua sehemu za kucheza.
Yeah. Yes. Za watoto kucheza.
Naomba 7 waingie na sisi tupate content ya tofauti.
Kidogo.
Sote sote sote.
Wengine
Tuingie wote. 7 tuingie tupate content ya kwa ajili ya social media yetu.
Bwana, umeona City Mall? Umeona michezo ya watoto?
Hatuwezi kuingia wote jamani.
Hii ndio sehemu ambapo mimi mwemba let them. Hii ndio sehemu ukija ndani ya City Mall utakutana na sehemu ambapo mtoto wako atapata burudani, atacheza, atafurahi na watoto wenzake, atapata michezo ambayo haiwezi kumuumiza. Achana na kuwapeleka watoto sehemu kwenye bembea ambao akianguka anaangukia jiwe. Huku kuna wataalamu wako trained, wametrainiwa namna ya kuweza kudili na watoto, namna ya kucheza michezo ya watoto.
Njoo nikuonyeshe kama michezo ya
Hatuingii na viatu, sorry.
Wengine viatu wewe mwemba.
Huko hatuingii na mwache MWIJAKU aingie, mwache aingie.
kwa ingiza pia.
Ingia, ingia, haina shida kwa wewe ingia. Ila wengine hatuingii na viatu.
Jamani, umeona sehemu ya michezo?
Wewe basi. Mimi social media wa hapa. Sasa. Sijui unanielewa? Sasa mimi naruhusiwa pia. Sijui unanielewa? Hatuwezi kufanya kila kitu, utaratibu ulipo, usinimind mimi.
Jamani, hii michezo ya wana jump jump, wanalanda landa.
Kila kitu kiko ndani ya City Mall. Ndio maana tunawashauri Watanzania kwamba kuna birthday room. Kama unataka kufanya biashara, unataka kufungua duka, unataka kufanya biashara, biashara ipo ndani ya City Mall. Ndugu zangu,
Kwa chini ndio
sasa MWIJAKU alisema hiyo, mimi kwa chini.
Nani kwa?
Pande kwa ngazi.
Kazi kwa.
Umechoka? Ah, pole sana.
Au kabla ya movie kuanza.
Yes.
Pale kabla ya movie kuanza ndio unaenjoy hapa sasa.
Unakuja hapa kwa ajili ya kuuziwa ice cream, unauziwa mabumunda, unauziwa popcorn.
Mabumunda. Ndio mabumunda, acheni kuita kizungu bwana. Ni mabumunda.
Popcorn ni mahindi, lakini maji ya kunywa safi.
Mahindi.
How are you? Good. I'm so happy to see you. Lakini baada ya hapo sasa unaingia kwenye
Hii ni screen 2.
moja kati ya yes, moja kati ya sehemu nzuri sana ya kuangalizia movie. Rote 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 asina siko
Asnasiko. Haste haste ronaro rote rote asnasiko rote rote ronaro.
rote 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 asina siko rote na hii yote ndani ya City Mall.
City Mall. Hapo unaangalia sinema.
Hebu angalia viti vilivyokuwa standard.
Onyesheni vitu vya sinema hivi. Kuna wale wasanii wanataka kuzindua movie zao, tunawakaribisha.
Yeah. Hapa City Mall.
Hey, kabisa.
Tuache kukariri, tuache kukariri. Kumbe City Mall kuna kila kitu.
Bwana, ukaa hapa sasa.
Ukikaa unaangalia movie comfortable.
Kabisa, tunaweza tukabeba familia zetu tuwaombe watokee movie moja.
Tunataka tuchukue familia zetu tuje hapa mtuwekee movie moja au mbili. Moja tutaangalia na watoto, nyingine watoto tutawatoa wazima na wake zetu tuangalie watu wazima tu enjoy ndani ya City Mall.
Nyingine tutabaki sisi watu wazima. Ya watu wazima tuangalie. Kabisa. Kabisa Jumapili bwana mheshimiwa.
Eh bana, njoo Arid.
Njoo kaa hapa.
Kaa hapa.
Tunataka mtuwekee movie tuje tuangalie na familia zetu.
Movie hapa.
Basi mimi nachopenda kusema, karibuni nyinyi na familia zenu.
Ndio. Ndio.
Ya Baba Platinum ukija naye pale itakopo vizuri, Baba Mariuni pale Marichui itakopo vizuri zaidi kuja na familia.
Yeah. Yeah. Maria Chuye.
Kuna movie za family na vile vile kuna movie za ambazo ni kuonyeshwa ni zaidi ya miaka 18
Ndio.
Na
Ndio tunazipenda
na
kuendelea hizo sasa hizo
sisi wakubwa.
kuendelea zaidi.
Za kwetu,
18
Sawa.
ndio za kwetu.
za tutawatoa watoto.
Kwa hiyo mimi nachopenda kusema kuwa karibuni City Mall, kila aina ya huduma, kila aina ya service unayoitaka wewe inapatikana.
Yaani hapa nimegundua service moja ndio hamna, ambayo hiyo service pia hatutaki iwepo, ya mochwari.
Yeah.
Ya,
Yeah.
Lakini nyingine zote zipo.
amna kila nyingine zote zipo. Kwa hiyo napenda kuambia Watanzania, karibuni City Mall uje kupata huduma ambayo hujawahi kuipata sehemu nyingine yoyote.
Wanasema VVIP treatment,
Yeah.
Yeah.
kuanzia chini security hali ya juu. Nimependa security, lakini nimependa parking kubwa ambayo watu unajinafasi na familia yako,
Yeah.
Yeah.
hupati bugdha. Sio unakaa sehemu unasikia gari power window imeondoka, gari sijui nini.
Ulinzi upo wa kutosha.
Hapa una ulinzi wa kutosha. Unaweza kukaa mpaka saa 8 unaangalia movie yako, ukitoka hapo unaondoka na familia yako unakwenda kulala mguu juu. Jamani, mnataka nini wa Tanzania? Mwekezaji kama huyo, kwa nini msimseme asante?
Asante sana.
Muombeeni dua. Ndugu yangu, tukushukuru sana.
Bana,
Okay, karibuni.
tunashukuru sana bana.
Karibuni sana kwa kampani yenu.
Yes. Yeah.
Karibuni sana City Mall.
Tukutane tarehe 26
Sita Mlimani City.
Ya, Mlimani City ya, najua kuna event kubwa sana ipo pale.
Ijumaa hii, njoo tuone namna gani tunafanya connection ya East Africa.
Yeah.
Vile vile napenda kuwakumbusha Tanzania, tarehe 26 mwezi huu wa 7 kutakuwa kuna event kubwa sana iliyoandaliwa na 7 Media
Yeah. Yeah. Yes.
Ndio.
chini ya usimamizi wake BABALEVO.
Yes.
Ndio.
Ya, karibuni tuwasapoti vijana wetu wakina Saidi Saidi
Yeah. Yes.
Ndio.
katika kuburudisha na kuelimisha kupitia comedy. Kwa hiyo karibuni sana City Mall, kama sisi ni wadhamini wa hapo shughuli, naambieni karibuni sana.
Watakuja hapa kutembea baada ya event wa Kenya wale na comedian wote
Yeah.
Tunawaleta hapa kuja kuangalia Mungu.
tutawaleta hapa, tutawekea movie yao.
Okay, karibuni sana, karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Tunaitwa CEO
Naitwa DC MWIJAKU Pesa Tanzania Mall.
kutoka hapa City Mall.
Hala!
Tumemaliza bana Alije.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.